Naam, Waziri Magoha akitoa misimamo yake na mabadiliko ambayo anaamini kwamba yakifanywa yatabadilisha mtazamo mzima na elimu katika vyuo vikuu. Kwingineko, familia moja kutoka Rongo inadai haki dhidi ya afisa wa polisi anayedaiwa kuhusika na kifo cha mwana wao kwa kumpiga risasi Desemba mwaka jana. Shali Simiyu anaarifu zaidi.
Desemba 1 mwaka wa 2018 ni siku itakayosalia katika kumbukumbu za familia hii. Siku iliyojawa na majonzi chungu nzima ambapo mwana wao Frederick Onyango Omondi aliondoka nyumbani pasi na kurejea tena. Kisa na maana, maisha yake yalikatizwa ghafla kwa madai ya kuwa jambazi, madai ambayo familia yake imepinga.
When my brother was killed by the police officer, it was not right because they alleged that he was trying to grab a gun from a police officer. And when the boy tried to escape when they met by the police, when he was trying to escape, he was shot from behind. So I'm wondering if someone is grabbing a gun, must he be shot from behind?
Na cha kutonesha kidonda ni kuwa afisa aliyetenda kitendo hicho bado yuko huru. Kulingana na babake marehemu, juhudi zao za kufuatilia kesi hii kutoka kituo cha polisi cha eneo hili zimeambulia patupu.
Kiso yake tulienda police station kuandika ripoti, hatukupea nafasi, walikufukuza sisi, hata maaskari ingine alikuwa na bunduki hapo.
Ripoti zinaonyesha kuwa marehemu alifariki kwa kupigwa risasi mara mbili mgongoni, na sasa wanaharakati katika eneo hili wakiungana na familia wanamtaka waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i kuingilia kati.
The family are crying for their rights. The family of the deceased are crying for their rights. The family are really looking for how they can be at least understand why their son was shot.
Kulingana na kamanda wa polisi wa eneo hili, suala hili linachunguzwa na mamlaka ya usimamizi wa polisi wa kimataifa. Shali Simiyu, runinga ya Citizen.